Moja kwa moja kutoka London, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vijana wawili wa nchini Tanzania, waalimu wa kemia, wanaendesha maabara kwa kutumia vifaa na bidhaa zinazopatikana kwa urahisi kama vile mboga mboga na matunda, lengo likiwa ni kuwasaidia wanafunzi wa shule za jirani na jamii kwa ujumla kufanya majaribio na kutengeneza kemikali rahisi ambazo zina matumizi mbalimbali kama vile sabuni. Mwanzilishi wa maabara hii iliyoko Mwanza, magharibi mwa Tanzania, aliambia BBC alikuwa na lengo la kuwaongezea vijana ujuzi wa kukabiliana na changamoto ya ajira. Egan Sala anaarifu.
Hii copper sulfate na yenyewe pia imetengeneza wenyewe hapa hapa, na hizi zote vijana wanazitumia. Vitu ambavyo tunatumia ni vitu ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu, yaani ni vya kawaida tu. Inawezekana wengine wanakuwa wanaviona ni vya kawaida, lakini kulingana na maarifa ambayo kijana anayapata anakuja kuona umuhimu wa vile vitu. Nijisikia msukumo ndani yangu kwamba kwa nini nimekuwa nikiajiriwa sana nikifanya hizi kazi kwenye shule tofauti tofauti, lakini baadaye nikaona hapana, kwa sababu ninapokuwa nimeajiriwa nikaona yani natumia nguvu sana na nini, alafu muda na banwa sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisije na kitu hiki kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Kwa hiyo dhumuni langu mimi ilikuwa ni kusaidia vijana kuepukana na changamoto za wao kumaliza masomo yao alafu wakabaki mtaani kwa kigezo cha kwamba hakuna ajira. Kwa hiyo mimi nimefanya hichi kitu kwa lengo la kusaidia vijana. Kwa mfano cabbage kama hili. Ili cabbage lina gharama kidogo tu, ni shilingi 2000. Lakini cabbage ina matumizi mengi sana katika kutengeneza kemikali mbalimbali za kisayansi ambayo kijana anaweza akazitumia akafanyia mazoezi yake, na mwisho wa siku akajua kumbe hiki kinaweza kikafanya hivi, akatengeneza ajira yake mwenyewe, akawa anatengeneza kwa kutumia hii.
Majaribio ya sayansi kwa vitendo yana tija sana kwangu, yamenisaidia maana yameongeza uwezo wangu wa kuelewa vitu na nafanya vizuri katika masomo yangu huko shuleni. Pia hata mtaani ninapojifunza sayansi kwa vitendo nimekuza uwezo wangu, sababu nimeweza maarifa nimepata hapa yameweza kunisaidia. Nimeweza kugundua kwamba kumbe naweza kutengeneza hata vitu mbalimbali kwa kutumia uwezo niliopata kupitia sayansi kwa vitendo zaidi.
Kwa hiyo inanisaidia mimi nakuwa mbunifu, kwa sababu unapojifunza sayansi kuna vitu vingi unavipata. Unakuwa na uwezo hata kutengeneza hizi kemikali, mfano kutengeneza kemikali hapa. Haya, una uwezo hata kutengeneza nini hizi sabuni, mishumaa, ni kwa sababu tu ya elimu ambayo unaipata. Kwa hiyo sayansi ya vitendo inanisaidia sana katika masomo yangu na maisha yangu kwa ujumla.
Moja ya changamoto kubwa ni namna ya kuifikisha hii huduma sehemu tofauti tofauti. Unakuta kuna sehemu wanahitaji sana hii huduma, lakini tunawafika kwa namna gani? Kwa sababu bado tunatengeneza kizazi chenye kuelewa sayansi kwa vitendo. Tunatengeneza ule uzao ambao utaleta matokeo chanya katika ukuaji wa viwanda.
Kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa, weekend actually, Monday. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Esther Kahumbi. Kwa heri, muwe na usiku mwanana.